Yani tumekuumbeni nyinyi wanadamu, thumma sawwarnakum, kisha tukakutieni sura. Baada ya kukuumbeni tukakutieni sura. Thumma qulna lilmalaika, kisha tukasema kuambia malaika, sujudu li Adama, msujudieni Adamu. Fasajadu illa Iblis, wakasujudi malaika wote isipokuwa Ibilisi. Lam yakun minas sajidin, hakuwa miongoni mwa wenye kusujudi. Ndugu zangu, hilo ndio darasa letu litakalokuwa kubwa, tulifanyie mazingatio kwamba wapi tumechemka. Mahali ambapo tumeweza kuchemka ni hapa ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbushia namna alivyomuumba baba yetu Adamu. Walakad khalaqnakum thumma sawwarnakum, tumekuumbeni kisha tukakutieni sura. Hebu angalia ufundi aliofanya Allah, sura watu mamilioni ya watu, lakini kila mtu ana sura yake. Ya ayuha linsanu ma gharraka bi rabbikal karim, eh mwanadamu, ni kipi kuna kuchokudanganya kwa Mola wako mkarimu, alladhi khalaqaka, ambaye nikakuumba wewe, fasawaka, akakulinganisha, faadalaka, yani akakuweka sawa sawa, fi ayi surati ma shaa rakabak, sura aliyoitaka, sio wewe uliyotaka. Kuna mtu aliyetaka sura? Mwanadamu akakaa akamwangalia mwenzake, ah, ni jamaa ina sura mbaya eh, jamaa ina sura basi ana sura ya kutisha, huu utakuwa ni udhalimu au unasemaje? Kama unashangaa sura aliyeumbwa mwanadamu na nani? Na Allah ndiye aliye, na hakuna mtu aliyetoa maombi kwamba mimi nitaka sura ya namna hii, mimi nataka kuwa mwanaume, mimi nataka kuwa na rangi nyeupe, mimi nataka kuwa rangi nyeusi, nataka kuwa mrefu au mwembamba. Nani katoa maombi haya? Ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, hakika Allah anasema kwa taukidi, tumekuumbeni nyinyi, sisi tumekuumbeni kwa mapenzi yetu. Thumma sawwarnakum, kisha tukakutilieni sura. Thumma qulna lilmalaika, kisha tukasema kuambia malaika, sujudu li Adam, sujudieni Adamu. Hawa ni watukufu hao kwa sura tulizowapa, ni wamepewa utukufu eh. Fasajadu ila Iblis, wakasujudi malaika wote isipokuwa Ibilisi. Lam yakun minas sajidin, hakuwa miongoni mwa wenye kusujudi. Malaika wamesujudi wote, Ibilisi hakuwa ni miongoni mwa wenye kusujudi eh? Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma manaka alla tasjuda idh amaratka, akasema Allah, ni kipi kukuzuia wewe usisujudi nilipokuamrisha? Qala ana khairu minhu, akasema Ibilisi, mimi ni bora kuliko huyu Adamu. Anasema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko Adamu. Khalaqtani min nari, umeniumba mimi kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, na umemuumba Adamu kwa udongo. Nani anajua ubora wa udongo na moto? Atakuwa ni Ibilisi au ni Allah? Allah ni mjuaji, ndiye aliyeumba. Sasa Ibilisi laanatullahi alaihi, neno hili ambalo nataka kuliweka wazi kidogo kwa jamii yetu, neno hili alilosema Ibilisi laanatullahi alaihi alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ma manaka alla tasjuda idh amaratka, ni jambo gani lilikuzuia usujudu nilipokuamrisha wewe? Qala ana khairu minhu, akasema mimi ni bora kuliko huyu hapa eh? Na hili jambo linatuumiza sana sote. Sijui mimi ndio nililoliona kwa udhaifu wangu wa macho na akili yangu, naona kama tumeumia sana sisi sote kwenye neno ana khairu minhu. Faraka zinatokea katika umma zinaletwa na nini? Huyu hapa si kama mimi, kwa jambo lolote lile ambapo ima ni taasisi kaita taasisi hii ni bora kuliko ya kwangu au ya kwangu ni bora kuliko, ukamtenga mtu kwa taasisi, umekusudia nini? Kwamba ya kwake ni mbaya, ya kwako nzuri eh? Ana khairu mbinu. Unamkuta ni imamu yuko msikitini anaswalisha, ukakaa nyuma, tena anaanza kusoma sura, amemaliza, anarukui, Allahu akbar, tamko kubwa la Allah limepamba, Anasema Allahu akbar, alafu umebaki juu bado unasoma. Umebaki Sheikh, mbona urukui? Ah, huyu amefanya haraka bana, kaondoka pesi pesi, imamu wake eh? Sheikh, imetakiwa rukui na rukui, hakusema rukui, kasemaje? Allahu akbar, Mungu mkubwa. Unatakiwa utii ile tamko la imamu, anasema Allahu akbar, Mungu mkubwa, unashuka eh? Fasajadu ila Iblis, wale sijui isipokuwa aba amekataa, lam yakun mina, hakuwa miongoni. Ikiwa amerukuu sasa imamu Allahu akbar mpaka samia Allahu liman hamid, wewe ndio washuka wainama eh? Ulikuwa naye? Ulikuwa naye? Ukikuuliza Sheikh, mbona imamu amerukuu alafu hujarukuu, utasemaje? Ah, huyu kusoma kwake haraka haraka, sijui ana eh? Kaitwa imamu, hebu mjengeni aende na darasa la watu wake aliokuwa nao eh? Waliosoma fiqhi wale nadhani wapo darasani katika fiqhi wanasemaje? Usome ulete adhkari, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, mara ngapi? Mara tatu eh? Mara lakini atazidisha munfarid, mwenye kusali peke yake, wa imam mahsurina eh? Na imamu wa maamuma wenye kudhibitiwa, waliodhibitiwa wa maamuma kwamba wanajulikana, stau awaona ni wale waliowazoea siku zote, wana kazi yao nao, radhu bitatwili, waliridhia nao kurefusha, kwa kuwajua wamemwambia imamu wao utusomee sura fupi, sura zote za Qur'ani ni sura sahihi. Sisi tunapenda imamu bwana, imamu wetu anaitwa imamu kwa bahati, anaitwa imamu yake tupa tupa eh? Tupa sana eh? Ukisoma shehe utusomee sura ndefu, na ukirukui pia ulete rukui uongeze maneno eh? Allahumma laka rakatu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa mastaqalat bihi kadami lillahi rabbil alamin, au sio? Wale watu wafike simko hapa ndani jamani. Mchana niliwaambia jamani, leo nikizungumza hapa nazungumza kidogo, sina hofu. Kwa nini? Nina hakika kwamba kuna watu wanaweza kufanya taaliki haya maneno nazungumza, kwamba shehe pale angeongeza neno fulani ili hapa limepungua. Kwa nini? Wapo pale. Juzi tulikuwa tuzungumza tukisema watu kuswali wanapinduka, tuogopa watatoroka msikitini. Mashehe, kuna swala za kupinduka pinduka, mtu hajui chochote, tuogopa watakimbia. Lakini leo walilahi alhamdu, wako wa mashehe wako hapa miaka mingi wameletwa kufundisha dini, kwa hiyo maneno wanafahamu. Sasa ikiwa imamu anaswalisha lakini ana maamua mahsurin, maamuma ambao wamedhibitiwa wanajulikana, na wao hawa radhu bitatwili, wamerudia kurefusha. Kwa hiyo huyo imamu afanyeje? Lakini siku akigeuka akiona kuna wageni, awe mkati na kati, ndio shikazi kwa imamu hiyo, awe apunguze spidi, yani yale maneno marefu yapunguze, zile za kuongeza awache, afanye zile tatu kama ndizo kadiriwa, si ndio? Na kisomo pia, kama alikuwa anasoma sura al-Baqara, asome sura Shamsi, ndio zimeandikwa hivyo, Washamsi na lugha zo na sura zo karibu ya Shamsi. Kwa nini aende na wale watu? Maana hawajui uzito waliokuwa nao. Kuna watu wana matatizo ya matumbo, matumbo yao hayawezi kuhimili kuchukua muda mrefu, udhu unaharibika. Kuna watu wanashikwa na haja ndogo, haziwezi kuchukua muda mrefu. Sasa ukisoma sura ndefu, swala yake inakatika katikati, au unampa wasiwasi. Kwa hiyo uwe mkati na kati, ndio tuko pamoja. Kwa hiyo tunapokutana na neno ana khairu minhu, linaleta matata kwa watu wengi, kuacha vitu vya faida kubwa, kwamba mtu tumeambiwa sisi katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiswali swala ya tarawih ukimaliza unaweza kuswali witiri usiku, usiku mwingi, ukimaliza ndio unakula daku au unakula daku ndio unaswali ile witri unamalizia. Lakini akasema yule ambaye atamfuata imamu anayeswalisha tarehe, akafuata ile ya imamu mpaka akatoa salamu kwa kutii, anaandikiwa kiami laila, anasimamiwa, ambiwa amesimama kisimamo cha usiku mzima. Kwa nini? Kamfuata imamu tangu mwanzo akaswali mpaka wakamaliza. Ni daraja nani hiyo? Imamu ana nafasi kubwa ya kuwabeba watu. Ukisoma alhamdu haijamalizika, imamu amerukuu, acha, anaitosha wewe kuibeba. Yeye ni imamu ametakiwa. Kwa hiyo hapa ndio nikasema mfano padogo kwamba sisi tuna neno ana khairu minhu. Kuna mahali parahisi sana ambapo tunakumbuka sote ni katika swala kwamba yuarukuu imamu, lakini maamuma akabaki mpaka itidali, mpaka anaenda sijida, ndio mtu huko anaanza maneno samia Allahu liman hamida, amemsikia Mwenyezi Mungu mwenye kumhimidi. Rabbana lakal hamd, walioko nyuma waseme hivyo, Rabbana walakal hamdu. Wewe umechelewa kusema, utasema saa ngapi? Na imamu amesema na wewe umemwacha. Nini kilichosababisha tunakwepa hapa mahali hapa? Tusimsaidie nani? Tusije tukamsaidia nani? Tuko pamoja eh? Nataka tuende pamoja. Tusimsaidie nani? Ibilisi kamwambia Allah, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko. Kwa hiyo kwa lolote atakapokuwa ametangulia jambo, mtu ametangulizwa, wewe ukapinga bila sababu ya msingi, ina maana umemsaidia nani? Ibilisi lanatullahi alaihi, kwamba na wewe wataka kuwa bora kuliko huyo aliyoko mbele yako. Kwa hiyo Ibilisi lanatullahi alaihi qala ana khairu minhu, akamwambia Allah, mimi ni bora kuliko huyu Adamu. Khalaqtani min nari, umeniumba mimi Ibilisi kwa moto, wa khalaqtahu min tini, na umemuumba Adamu kwa udongo. Hasa anamfundisha Mungu kuumba eti Ibilisi amekuwa mbaya sana. Hapa anafanyaje? Anafundisha Mungu kuumba, yeye anajua Mungu hakujua ubora. Ubora ndio mwambie, tukiwa kwenye familia, baba akisema huyu ni kakako, ukimwambia sauni rembecha dumie meji milika mwaka mmoja, umekuwaje wewe? Umekuwa wewe na kiburi, umekuwa na nini? Kiburi cha kishaitani. Kwa sababu baba mzazi anakuambia huyu ndio kaka yako, nimewazaa mimi, huyu mkubwa, wewe mdogo. Wewe ukasema hapana bana, tena tu itiete mbechi shau, huyu ndiye meji midodo hapa eh? Ina maana umejenga kiburi, kiburi tena hapo umwamkii. Nenda asubuhi kama salamu zenu, shikamoo, usiogope. Shikamoo napewa mtu mkubwa, mwambie shikamoo kaka, ili ushushe nini? Ushushe nini? Kiburi kiteremke. Kwa nini? Unacho. Maana huyu umemwambia ni kakako, alafu hutaki kumsalimia. Sasa siku umefanya kutakata, kiburi kimeshuka. Amka asubuhi, mkute mwambie kaka, shikamoo kaka. Asalamu alaikum. Shikamoo kaka. Mbona wanipa sambia namba na nataka nijifundishe kuwa mkubwa wenu, mimi ni mdogo wako. Shikamoo, naambiwa nimekushika miguu mtu mkubwa. Na wewe sema marahaba, nimekubali wewe mdogo wangu. Unaelewa? Kwa hiyo unapunguza nini? Kiburi. Watu wasema kiburi ili kipungue, unaamka usiku uende ukakuta choo kichafu ukipige deki cha hapo walipokibuka ni pasafi, hapo hawajui nani aliyofanya usafi, hajui nani. Maana hii tukifanya khidma tunaweza kujipendekeza kwenye khidma kwamba anatilia watu maji, mwingine ni ria, ndio onekana kwamba ni wewe toja kwenye mikono kwanza mpaka basi ni wana ale. Hii ndio alikuwa ametaka kwamba mimi mmeshaniona siku moja nikitangulia kunawa mikono na wanaisha watu kwanza, mimi nakuwa mwisho bwana, wewe vipi? Alafu bado hujui kwamba mimi ni mcha Mungu. Hiyo nini? Ria umefanya hiyo, umefanya. Inawezekana umefanya kwa takwa, kwa ikhlas, lakini ukishasema kwa, lakini hakutakuwa na ucha Mungu kama kuamka usiku ukaenda chooni. Ndio mahali panapotakiwa usafi wa namba moja. Lakini nani anapiga deki chooni? Mtu atakuta mavi chooni akarudi akasema hakuingiliki. Ukafanya pafanyaje? Wewe umeingia chooni umekuta mavi mlangoni, ukarudi sasa ukasema kicho wakusudiaje? Nani hajaondoa mavi? Ni mtu wa chini kuliko sio bwana, tunaelewana, lakini pamoja maneno yangu ni ya kiaina aina eh. Naweza mkachoka msema wewe shekhe leo ana maneno gani? Nauliza swali, Ukienda chooni ukikuta uchafu ukiuacha, unakusudia nani aje kuondoa? Mtu wa chini, we ni bora kuliko huyo mtu atakayeondoa ule uchafu. Lakini ukitaka kushusha kiburi, wewe chukua maji wa safisha pale safi wasipaone. Sasa waweka shati, jamani, hivi vyoo tutumieni kwa uangalifu, maana kuna saa nyingine watu watatukimbia. Jamani, jitahidini mtokea chooni awe na maji nini, unashusha kiburi, kinashuka hicho, kitashuka kweli kweli. Jaribu siku hiyo, uamke usiku, wewe ni baba wa familia, ndio bosi kwenye familia yako, tena mwenye uwezo, baba ni baba kabisa, kisha una uwezo wa kuilisha familia yako vizuri, lakini ukasema leo nashuka usiku, watu wamelala, kuna anayeona, chukua ndoo, safisha choo, taka hata asubuhi mtu ekio jane teuja duiti ambapo labda amezoea, lakini usafi ume nani anayefanya? La yarifu. Nani huyo? Unapunguza neno ana khairu minhu. Hili neno la nani? Ibilisi kamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kamwambia Mwenyezi Mungu kwa kiburi kingi, mimi siwezi kumsujudia Adamu kwa kuwa mimi ni bora kuliko Adamu. Kwa nini tena Adamu mimi niumba kwa moto? Amwambie Mungu, umeniumba mimi kwa moto, inaona Mungu kasahau. Haya maneno anamwambia Ibilisi, anamwambia Mungu kama vile Mungu amkumbusha amesahau. Ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko Adamu. Khalaqtani min nari, umeniumba mimi kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tini, na umemuumba yeye kwa udongo. Maneno haya kwamba Mungu asema kweli mmesahau, eti na hiyo kiburi ambacho ndio tunasema kwenye familia, kaka wewe baba huyu unasema kaka, sijanunulia hata kaptura mimi, nimemnunulia, nimemfanyia. Wewe Mungu alikupa labda utukufu akakutukuza kitu, ukawa na senti kidogo eti sasa huyu namwamkia amenipa nini bana? Mimi kwanza ni juzi nimemnunulia hata mke wake pea akaanga, yeye mwenyewe nimpa kanzu ana ukaka gani huyu? Haya maneno ni ya kishaitani. Unaweza kusema ni maneno rahisi tu kuyasikiliza, lakini yakipimwa kwenye mizani kama tulivyoona hapa, walwaznu hapa Mungu anasema walwaznu hakwe, kipimo siku hiyo kitapima. Hakuna kitu ambacho kitapimwa. Maneno yako unakozungumza yanapimwa, jeuri yako unakofanya inapimwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaijua shida yetu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fahbitu minha, fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Allah subhanahu wa ta'ala atuonyesha uwezo wake sasa sisi tunaosoma kitabu chake, kuonywa makafiri na mawaidha kwa wacha Mungu. Wanaambiwaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibilisi aliposema mimi ni bora kuliko Adamu, umemuumba, umeniumba mimi kwa moto, nikamuumba yeye kwa udongo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema qala fahibitu minha, shuka hapo, ondoka. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, haikufalii wewe kufanya kiburi hapo. Fakhruj innaka minas saghirin, toka hakawe ni mwenye kudogeshwa, ni mtu dharauliwa, dharauliwa sana, ni mtu mdogo sana, saghirini, yani mdogo sana. Hivyo ukubwa uliouona wewe kwamba mkubwa kwa Adamu, lakini wewe sasa ni mdogo. Maneno a'udhu billahi minash shaitani rajim yanamfukuza tu. Neno kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, anakimbia mbali sana kama apigwa chuma. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimwambia Kamwambia innaka minas saghirin, hukufaa wewe kufanya kiburi, haikufalii kutakabar, kutaka ukubwa hapa ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa, akamwambia haikufalii wewe kufanya kiburi, usitakiwe ufanye kiburi, toka wewe hapo, hakika wewe innaka minas saghirin, wewe ni katika watu wadogo, yani vitu vidogo vya mwisho, saghirin, sigati mubalagha, yani ni mdogo sana. Laanatullahi alayhi Ibilisi, kwa kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo la kumsujudia Adamu, ambalo ndio tunasema sisi tujitahidini katika mjitamaa wetu, mahali tulipo tuko na mijitamaa na makundi yakiongoza kisheria, akitutangulia mtu tumkubali. Hebu jaribu kupinga kama siku ile ya baia, Ile siku inafanya bai'a, wewe ulikuwepo, unajua ana kasoro, simamisha mkono useme hafai huyu kufanywa bai'a awe kiongozi, kwa sababu moja mbili. Masahaba radhiallahu anhum, Allah awe radhi, wana juhudi ya dini, wametufundisha dini. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, hawa wametufundisha dini kwa mapenzi sana. Ukisoma darasa zao unashuka. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ni kiongozi wa umma badala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ana akili kubwa kuliko akili ya mtu yoyote wakati wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Yuamkubali Muhammad bila ya kumwigiza mtu yeyote. Hajamuagiza. Abubakari alipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ni mtume wa Allah, akamwambia sadakta, umesema kweli. Aliyoambiwa akayafuata, akawa yeye ni kiongozi wa kwanza. Siku alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba waliokuwepo pale wakaanza kugawanyika makundi. Muhajirina wakasema wamchagua kiongozi wao Muhajirina, na Ansari kiongozi wao, lakini wakaanza bai'a kwenda pale. Said ibn Thakifa akaanza Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akambai Umar ibn Khattab kwamba yeye ndiye amiri wa Muhajirin. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akamwambia, wewe wanipaje uongozi? Mimi ni kuongoze wewe Abubakar. Umesilimu kwanza wewe, umesafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, umepewa kuswalisha siku nikaswalisha mimi. Mtume akauliza nani ameswalisha? Wakasema Umar. Sema swala irudiwe, aswalishe Abubakar. Anasema maneno nani hayo? Umar ibn al-Khattab anamwambia mpaka na waliosikiliza. Sasa kama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi niliswalisha swala ikarudiwa kwa amri kwamba uswalishe wewe Abubakar, leo Mtume hayupo, mimi unibai kwamba niwe khalifa wako, niwe kiongozi wako, nitakuwa umenidhulumu. Ansari waliposikia maneno ya Umar wakayaogopa yale maneno, wakajua huyu Umar aliyepewa uongozi na Abubakar akajishusha kwamba hafai. Huku Madina sasa nani anafaa kwa kiongozi? Abubakari alipotawadhishwa, alipofanywa bai'a, Ansari wakasema ni kiongozi wetu ni Abubakar. Nini wametufundisha? Wao wamekuwa na mapenzi ya kumtanguliza mtu anayestahili kutangulizwa, sio mapenzi ya mwanadamu tu mwenyewe akasema mimi fulani nampenda. Ametosheleza kwenye hilo au hajatosheleza? Ndiyo masahaba radhiallahu anhu waliweza kutufunza, na tukisoma tarehe, habari za masahaba, habari ya Abubakari jinsi alivyosimamia dini, ukamsoma Umar ibn al-Khattab, ukamsoma Uthman ibn Affan mpaka anauliwa, ukamsoma Ali mpaka na asingiziwa Ali kwamba yeye amejitenga na wenzake, utasema ni uongo mkubwa. Na masahaba wametufundisha, hata siku moja huwezi ukasimama ukasema mimi nataka kuwaongoza watu hawa bana, mimi ndio ninayefaa kuwaongoza kuliko fulani. Wanaotaka kusema nani? Watu ndio waseme huyu afaa kuliko, na kwa dalili. Na leo ndio inatakiwa baia, ukisema fulani awe kiongozi, kwa sababu huyu anaifasiri Qur'ani kaimaliza, ana tafsiri 10 za tafsiri 10 pia Ibn Kathiri tu bana ndio anayo tafsiri hiyo. Wengine yule bana anayo ya nini Kutubi, anazo za Shaukani, anazo za kadha kadha, ndio anazo. Yule afaa kutuongoza kuliko mimi. Ujishushe kwa dalili ambayo unaweza kuitoa. Na kama mtu pia akafanywa bai'a ni kiongozi, ukimshusha useme utoe hoja, yule hafanani ila fulani ni bora kuliko yule. Mkimaliza bai'a ameshatawadha kiongozi, usilete uongozi mwingine, huo unaitwa ushaitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam Amefundisha akifanyiwa bai'a kiongozi, wakifanya ile nini, mnasemaje ile Sheikh, unasema nafanya shura, inaitwa shura, halafu nini fesla, eh? Baada ya fesla imepita, halafu watu wakafanya shura nyingine, hukumu yake nini? Shura tayari bai imefanya fesla tayari, ile kwamba shura imekaa, fesla imemalizika, wanakaa watu wasema, lakini unajua kile lilohukumiwa ilikuwa sisi hatukuwa tunataka hivi. Ina maana ni shura ya pili hiyo, maamrisho kwamba ukisikia hivyo wanaofanya hivyo wauliwe, wale wafanyaje? Uislamu unasema hivyo, wale wauliwe tolewe duniani. Mtume ndio aliyefundisha, kwani wanaleta nini? Fitna. Ikishafika bai'a, ikiwa fesla, watu wameweza kuleta mjadala, wakamchagua kiongozi akamalizika, asimamia mambo ya dini, akatokea mtu chokochoko pembeni anaharibu, hatoi dalili, huyu haki yake kama sheria ya Kiislamu inasimama, afanyeje? Hatukumuua. Sasa ina maana yuko hai, lakini yuko maiti. Yuko nini? Maiti tu. Nilikuwa tuna maiti wengi sasa hivi, wengi, au sio? Kwa nini maiti wengi tunao? Tuna watu wazinifu, wazinifu ambao walikuwa rajim, wafanywa kurujumiwa, eti hawajafanya rujumiwa, wakoje? Hawajarujumiwa, wako duniani wanatembea, wana kifua mbele, wakoje hao? Maiti, maiti tu, wameshakufa, wako wanatembea tu, lakini wameshafanyaje? Hukumu yao ya kufa tayari. Kwa sababu mzinifu mtoto mdogo mbwanga, chapa bakora 100, wa kike na wa kiume, na akiwa ni sheikh, mke mtu mzima na mwanaume walioshaoa kuolewa, wachimbiwe mashimo, wapigwe mawe, wafe. Uislamu unatakata ili uchafu usifanyeje, usiendelee. Hawakufanyiwa hukumu yake nini? Ina maana wamebaki maiti duniani, na ndio wanaotuhukumu. Wakituhukumu dini haiendi, itakwenda pale. Kwa hiyo ndugu zangu, hili neno la kiburi nimetakiwa tulizingatie mno, kwamba Ibilisi amemwambia Allah, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko Adamu. Khalaqtani min nari, umeniumba mimi kutokana na moto, wa khalaqtahu min tini, na umemuumba kwa udongo. Ambaye anatoa sababu, lakini za kumpinga Allah aliyemuumba alijua. Allah akamwambia qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha, kamwambia shukeni hapo, haikufalii wewe kufanya kiburi hapa. Fakhruju innaka minas saghirin, toka, hakika wewe ni katika watu wadogo, yani mdogo kwenye kudogeshwa, yani mdogo, halafu watu watakuita mdogo sana milele yake. Qala, shetani akaendelea, hakukata tamaa wala hakurejea, anaendelea na kiburi kwamba ni mtu mbaya sana. Anasema undhirni ila yaumi yub'athun, kakubali hivyo alivyohukumiwa, lakini anamwambia nipe muda mimi nisife mpaka siku wakifufuliwa watu, nipe huo muda. Ibilisi alivyokuwa mbaya hajamwambia Mwenyezi Mungu nisamehe, amwambia andhirni, nipe muda mimi ila yaumi yub'athuna, mpaka siku watakapofufuliwa watu. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia innaka minal munzirin, wewe utapewa muda, utakaa, utakuwepo. Kama sio wewe umekuwepo, watakuwepo kizazi. Eti wewe Ibilisi, kama wanazaliwa kutokana na majini, wanazaliwa kama wanadamu. Ina maana kila akifa Adamu sasa hivi hayupo, wanadamu si tupo, tupo bado, ambacho tuko wanadamu, watu wa Adamu. Yale aliyofanya Adamu alayhi salam, kuna watu mpaka leo nao wanayo, sio wanabahatika wao, wakikanywa wanasema rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nani huyo? Adamu alisema. Lakini watu wa Ibilisi ambao hawajirekebishi wako, Ibilisi anasema andhirni ila yaumi yubathun, nipe mimi muda mpaka siku watakapofufuliwa watu. Huko watu wanasema jamani, yeye nyinyi peponi nendeni bila uthia wetu mkena kushotoa maheba nitwenda umoto maana unyute na moto kwa hiyo. Si atafanya mzaha. Yeye hakwambii, yeye mwambie Allah atakutia motoni. Udhuko hemoto miraunyi mnenda asija maheba mnetova, maana hajui pepo ni kitu kingine tofauti na dunia, na huko motoni ni mahali tofauti. Mnenda asija maheba mnetova mneta mwembe moto yetu, haya nendeni tu. Kwa hiyo anaendelea kufanya machafu kwa sababu hajaweza kumwogopa Mwenyezi Mungu. Qala innaka minal munzirin, akasema umepewa muda. Qala fabima aghwaytani, analeta kiburi tena, anaongeza. Qala, akasema Ibilisi natulai, fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Ibilisi anatoa ahadi sasa, akasema kwa vile ulivyonihukumia mimi kupotea, nimekubali kupotea, bi maana shakaridhika hawajaridhika, La aqudanna, nitawakalia mimi lahum wao sirataka almustaqim, katika njia yako iliyonyoka nitawakalia hapo, nitawazuilia. Thumma laatiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Huyo Ibilisi anachukua ahadi kwa Allah, anamwambiaje? Thumma laatiyannahum min baini aidihim, nitawajia kwa mbele yao, nitawatangulia kwa mbele hivi, nitawaangalia, tukutana nao kwa mbele, nitawashawishi kwa mbele tena, wa min khalfihim, na nyuma nitawashawishi, wa an aymanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kushotoni nitawakalia. Wala tajidu aktharhum shakirin, hutakuta wengi wao ni mwenye kushukuru. Yani katika watu hawa yeye anaahidi kwamba atawakalia katika njia iliyonyoka, njia ya Allah iliyonyoka, njia yako tena. Amwambia Mwenyezi Mungu sirataka, jizama alivyokuwa kiburi, nitawakalia la aqudanna lahum sirataka almustaqim, katika njia yako wewe iliyonyoka nitawakalia, nitakao nitawazuilia wasiwe watu wema. Kazi ya Ibilisi hiyo aliyochukua. Thumma laatiyannahum min baini aydihim, kisha tawajia mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao nitafuata kwa nyuma, wa an aymanihim, na kuliani nitawakalia, wa an shamailihim, na kushotoni. Wala tajidu aktharuhum shakirin, wala hutakuta wengi wao ni wenye kushukuru. Wapi ambapo Ibilisi hayupo? Ha? Ibilisi yuko mbele, nyuma, kulia, kushoto. Wapi ambapo hayupo? Juu. Hayupo juu. Juu ambapo pametajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifikia mahali pengine katika darasa hizi utakuta alivyomsema Mwenyezi Mungu huyo Adamu, akiwaambia viumbe, nitamuumba mtu kwa udongo uliovunda, alafu nikimuumba nikimlinganisha sawa sawa, nikipuliza roho inayotoka juu kwangu, nikimfanya sawa sawa, hapo nitapuliza roho ikitoka juu, mwangukieni kumsujudia, akiwa na nini? Na roho inayotoka juu. Kwa hiyo Ibilisi hapa anakataa kwamba hata mtukuza aliyeumbwa kwa udongo, na kitabu mahali pengine anasema sisi tusujudia walioumbwa kwa udongo uliovunda. Amesahau nini Ibilisi? Ile roho iliyotoka juu. Na hapa Ibilisi anasema nitawakalia mbele, nitakaa nyuma, nitakaa kuliani na kushotoni. Basi utakuta katika wengi katika wao ni wenye kushukuru. Hajasema wote, wengi hawatakuwa ni wenye kushukuru. Kwa hiyo ili tuweze kunusurika, tunapeleka mikono juu, tunamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa juu. Yeye Allah anatunusuru kwa kufuata kitabu chake. Maana Ibilisi mwenyewe huko juu hayupo, maana hayajui ya maneno ya Allah Subhanahu. Haya tunayosoma sisi sheitani hayajui. Qala ikhruju minha madhmuman madhura. Akaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ikhruju minha, shuka hapo, madhuman, hali ya kuwa ni mwenye kudharauliwa. Yani shuka uwe mwenye madhuman, mwenye kudharauliwa sana, yani utukufu huna utukufu hata kidogo. Tena madhura, mwenye kufukuzwa. Kufukuza, au billahi minash shaitani rajim. Sema hivyo utafanya ibada zetu, au billahi minash shaitani rajim.
Yani najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani afukuzwaye katika rehema za Allah, afukuzwa. Kwa hiyo madhuman, huyu mwenye kudharauliwa, madhura, mwenye kufukuzwa, afukuzwa katika rehema za Allah. Laman tabi'ak, atakaye kufuata wewe, minhum, katika wao, la amlaanna jahannama minkum ajma'in, nitawajaza katika moto wa jahannam nyinyi, yani wao na nyinyi wote. Ibilisi anaambiwa hivyo, atakaye kufuata, laman tabi'aka, atakaye kufuata wewe akakubaliana na huu ujinga wako, minhum, katika hao watu wangu watoto wa Adamu, la amlaanna jahannama minkum ajma'in, nitawajaza katika moto wa jahannam nyinyi wote. Allah anamwambia wa ya Adamu sukuna anta wa zawjuka aljanna, ewe Adamu kaa wewe na mkeo katika pepo, fakula min haythu shi'tuma, mle kwa vyovyote mnavyopenda, wala takraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, na wala msikurubie mti huu mtakuwa ni madhalimu, mtakuwa madhalimu. Adamu ameshaumbwa, ameshasujudiwa na amebakia Ibilisi ambaye ndiye anaendelea kuleta ubishi. Lakini Adamu anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ya Adam, ewe Adamu, iskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo katika pepo, fakula min haythu shi'tuma, mle kwa vyovyote mnavyopenda. Lakini akapewa amri, wala takraba hadhihi shajarata, msikurubie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mkikurubia mtakuwa madhalimu. Kaeni hapa, utukufu umepewa. Lakini fawaswasa lahuma shaitanu liyubdiya lahuma ma wuri anhuma min sawatihima waqala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin. Uongo sasa huo wa Ibilisi laanatullahi alayhi. Na mtu wa mwanadamu ana tabia ya kudanganyika, yani adanganywa, eh? Watu wadanganywa, eh? Watu wadanganywa. Mtu anakuambia nipe hela nikutengenezee hela, eh? Nipe hela, ukinipa 10,000 nakutengenezea laki. Wewe si utengeneze zile zako au milioni. Lakini mwanadamu akubali atoa hela za sawa, atengenezewa makaratasi. Ni kweli si kweli? Watengenezewa, akijaangalia usiangalie, baadaye ukijafungua zitakuwa noti, masanduku ya noti. Jamani, huyu anayekutengenezea kwa nini ataka hela? Si angetengeneza za kwake? Lakini wanadamu kudanganywa mpaka leo. Unasemaje? Wameacha kudanganywa mpaka leo wanacheza sawa, wanacheza kamari, wanadanganya. Kwa hivyo sasa hapa Allah anatuambia habari ya sheitani alivyosema, fawas wasa lahuma shaitanu, akawatia wasiwasi, akawafanyisha wasiwasi wote wawili, Adamu na nani na Hawa. Shaitani akafanya wasiwasi, liyubdia lahuma ma wuria anhuma, ili wadhihirikie waone yale waliohifadhiwa waliostiriwa kwayo, min sawatihima, katika zile tupu zao vilivyofunikwa. Waqala, akasema shaitani, ma nahakuma rabbukuma, hakukatazeni nyinyi wote wawili Mola wenu, an hadhihi shajarati, kwa mti huu, ila antakuna malakaini, ila msije mkawa malaika wawili na nyinyi, yani mkila huu mti mtakuwa malaika. Hivi ndio maana Mungu amewakataza. Shetani anamwambia huu mti amewakataza ili msije mkawa ninyi malaika. Malaika Adamu na malaika nani aliitwa mkubwa? Adamu. Sasa wewe Adamu unadanganywa kwamba ukila mti huu utakuwa malaika, unatakiwa mfanyaje? Ukataa kwamba kumbe ni hivyo, misiri maana malaika ni wadogo. Lakini Adamu akaambiwa ila ili msije mkawa malaika wawili, au takuna minal khalidin, au mtakuwa wenye kukaa milele. Ndio maana Mungu wenu amewakataza. Mti huu ni mzuri, Mkila nyinyi, Mungu amesijua, mkila mtakuwa malaika au mtaka milele. Aliyewaumba si ndiye anayejua eh? Wakasamahuma inni lakuma lamina nasihin, akawaapia, kafanya kuwaapia Mungu kwamba mimi ni katika wenye kupa nasaha nzuri na nakwambia ni maneno mazuri. Yaani shaitani anambembeleza Adamu na Hawa, anawaambia mimi nakunasihini, lakini Allah asema fadallahuma bighururi, akawateka wote wawili kwa kuwadanganya. Yaani hii amechukua sasa yale mazungumzo, ushawishi ambao ndio duniani tunapelekewa sisi na watu washawishi eh? Ha? Allah subhanahu wa ta'ala anasema akawateka, fadallahuma bighururi, akawateka watu wawili kwa kuwadanganya. Falamma dhaqa shajara, walipouonja tu ule mti, bati lahuma sawatuhuma, zikadhihirika kwa watu wawili tupu zao, wakaona wako uchi. Watafqa yaksifani alaihima, wakawa sasa wanajifunika watu wawili, min waraqil janna, kutokana na majani pale peponi, katika pepo la walipokuwa wamekaa hivyo hawajui kama hawana nguo, lakini baada ya hivyo tu bana tuko uchi, uchukua makaratasi majani sasa wajifunike. Wanadahuma rabbuhuma, akawalingania Mola wao akawaita, alam anhakuma antilkuma shajara, siku wakatazeni na mti huo. Wa aqul lakuma, na nikakwambieni nyinyi, inna shaitana lakuma aduwwun mubin, nikakwambia shaitani kwenu ni adui aliye wazi, sikukwambieni? Waambia Mungu anawalingania hawa, nyinyi mahangaika sasa kutafuta majani, kufunika mwili. Kwa nini? Wamedanganywa na shetani. Shetani amewadanganya, mmekula kwenye mti ambao niliwakataza msile katika mti huu. Qala rabbana dhalamna, wakasema Adamu. Sasa haya ambayo ni maneno tunatakiwa tuyabebe, ingewezekana hata kuishia kwenye maneno haya yakatutosha kwa darasa hii ya leo. Qala rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Adamu alayhi salam tunaambiwa qala rabbana dhalamna anfusana, akasema ee Mola wetu dhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, ikiwa hutatusamehe sisi, watarhamna, na kutuhurumia, lanakunanna min alkhasirin, tutakuwa wenye kupata hasara. Msamaha ukaja vipi? Qala ihbitu min ba'dukum li ba'din adu, shukeni hapo, tokeni sasa katika pepo, baadhi yenu kwa baadhi nyingine mtakuwa maadui. Walakum fil ardi mustaqarrun, nyinyi sasa katika ardhi ndio makazi yenu, wa mata'u ila hin, na mtakaa kwa muda maalum. Msamaha umetoka, lakini msamaha uliotoka ni kutolewa kwenye pepo waletwe kwenye ardhi. Kwa maisha haya tunaishi sasa ya kula tena kwa muda maalum. Qala fiha tahayuna, Allah akasema humo mtapata uhai, wa fiha tamutuna, na humo mtakufa, wa minha tukhrajuna, na humo mtatolewa. Adamu alayhi salam ameambiwa hivyo katika yale ya kudanganywa na sheitani latullahi alayhi. Tukomee pale kwamba Adamu alayhi salam hakuleta kiburi kama nani? Ibilisi alipoulizwa kwa nini hukusujudi nilipokuamrisha, akasemaje? Ana khairu minhu. Kwa hiyo hakukubali. Lakini Adamu alipoambiwa, je, sikukatazeni, sija kukatazeni kula huo mti na nikakuambieni sheitani ni adui aliye wazi aliye dhahiri? Adamu hakuleta kiburi, akasema nini? Rabbana dhalamna anfusana, e Mola wetu, hakika tumedhulumu nafsi zetu. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, kama hukutusamehe sisi na kuturehemu, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa wenye kupata hasara. Kwa hiyo sisi ni nani? Watoto wa Adamu. Tujitahidi katika maisha yetu duniani humu, eh? Tujitahidi kukwepa ushaitani, na siku kama limekudanganyikia ukawa umedanganyika, umeingia katika jambo baya, useme nini?
Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Umerejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna al-Qur'ana al-Karim rabi'a qulubina wa nura qulubina wa nura absarina wa jilaa ahzanina. Allahumma nakrimna min nuri ilma wal fahma wa khurjina min dhulumati jahli wal wahm. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ja'alna al-Qur'ana al-Karim rabi'a qulubina wa nura qulubina wa nura absarina wa jilaa ahzanina. Allahumma nakrimna min nuri ilm wal fahma wa khurjina min dhulumati jahli wal wahm. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma naftahna alaina futuhal arifin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Nafikiri darasa yetu itakuwa tume turuhusu imamu kama tutakuwa na mtu anaswali moja mawili lenye kuhusiana na darasa yetu inshallah. Kama kuna darasa maswali mawili matatu lakini yanayofanana na hii darasa tuliloleta hii inshallah, kama lipo, kama hamna tuswali tukimbie inshallah. Naona hakuna. Somo letu ilikuwa nimesema tusome Qur'ani sote kwa kuangalia kufuata. Kwa hiyo ilikuwa kama mtu kaona pia katika ameona taaliki, maana kuna jambo halikutafsiriwa likanyoka akaliona, alikuwa na nafasi pia ya kusema hapa sheikh, tungesema hivi, ingekuwa jambo zuri ili tushare pamoja. Yupo? Hamna, basi swali inshallah.